Ninakusalimu mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamshukuru Mungu aliyetupa tena siku nyingine ili tuweze kutafakari upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Leo ni siku yetu ya pili ya somo letu ambalo tulilianza na leo tunaendelea nalo. Yumkini mtazamaji wangu naye nitazama siku ya leo, mimi ni mgeni machoni pako, jina langu hulifahamu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Faraja Elias Sanga. Kwa sasa niko Sumbawanga namtumikia Mungu pamoja na baba yangu Askofu Ezekieli. Mungu amenipa baba mzuri wa kutumika pamoja naye, lakini sasa niko Dodoma, niko huku nikitafuta maarifa ya Mungu kwa ajili ya huduma. Nikukaribisha sasa katika nafasi ambayo Mungu ametupa ili tusikilize neno la Bwana tunaloendelea nalo. Basi kabla sijaendelea, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu na mapenzi yako kamili uliyoyaratibisha siku ya leo. Ninaruhusu neema yako na uweza wako Roho Mtakatifu kutuhudumia pamoja na wasikilizaji wangu. Roho Mtakatifu, nguvu yako ikatufunike na mapenzi yako nayo yatamani leo kutimia kwetu yakatimie sawasawa na kusudi lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi kama nilivyosema, leo Bwana ametupa siku ya somo letu la pili. Tuna somo letu zuri ambalo Bwana ametupa linasema tembea na Mungu. Na leo tutaona kipengele cha pili. Jana tulikuwa na kipengele cha kwanza ambacho kilizungumzia kwa nini tutembee na Mungu. Tuliona tembea na Mungu kwa sababu anakuwazia mawazo ya amani. Na tuliona namna ambavyo taifa la Yuda hawakujua mawazo ambayo Mungu alikuwa anawawazia, na mwisho wake yaliwapelekea kwenda utumwani. Kwa hiyo tuliona kuna umuhimu mkubwa wa kuyajua mawazo ya Mungu kwenye maisha yetu. Na ndio maana tukaona kuna umuhimu wa kutembea na Mungu ili tuyajue mawazo ya Mungu, kwa sababu tusipoyajua ni rahisi kupoteza kila kitu cha thamani tulicho nacho kwa sababu ya kutokujua mawazo ya Mungu. Sasa leo sitarudia sana habari ya jana. Leo nataka twende mbele hatua nyingine tena katika somo hili la kutembea pamoja na Mungu. Leo tunakwenda kipengele cha pili, nacho kinasema tembea na Mungu ana upendo wa kweli. Tembea na Mungu ana upendo wa kweli. Neno hili tunalithibitisha katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Nalo linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari huu ni mstari mmoja tu, lakini una maana kubwa kwenye maisha yako siku ya leo. Lakini yumkini umeusikia mara nyingi, sio mara ya kwanza kuusikia. Umeusikia kwa watumishi wengi, lakini nataka nikwambie leo Mungu ana ufunuo mpya kwa ajili ya mstari huu, na kuna vitu Mungu anataka kukutana na wewe kupitia mstari huu. Sasa pointi yetu ya pili inasema tembea na Mungu ana upendo wa kweli. Mstari huu nimeupenda wakati Bwana ananipa mstari huu nikaufurahia, kwa sababu ni mstari ambao unaeleza furaha ya mtu. Nisikilize mtazamaji wangu, nisikilize msikilizaji wangu. Yumkini kuna watu wengi uliotembea nao, lakini ulipotembea nao walikuachia maumivu makali. Na kwa nini leo nataka nikwambie habari ya kutembea na Mungu? Kwa sababu ukitembea na Mungu hautajuta kamwe kwamba kwa nini nilianza kutembea na Mungu. Ukitembea na Mungu utafurahia maisha yako yote. Naona utaona kwamba ni fursa muhimu sana ambayo right ungelijua, ungelitembea naye toka siku nyingi, ungelikuwa umefaidi mambo mengi sana kutoka kwake. Hivyo basi ambatana pamoja na mimi na endelea kunisikiliza kupitia kipengele hiki cha kutembea na Mungu ili uone upendo wa kweli kutoka kwa Mungu wetu. Sasa nataka tuone, yawezekana uliokoka na baada ya kuokoka ghafla ukakutana na watu kwenye maisha yako ambao walikuambia au walikushawishi kwamba kwa nini umeamua kutembea na Mungu, kwa nini usiachane na Mungu. Mmojawapo ambaye ana nguvu ya kubadilisha hayo maamuzi ya kutembea na Mungu anaweza kawa ni mchumba wako. Wakati umeamua kutembea na Mungu, ghafla Ukakutana na mchumba wako, mchumba wako akakwambia kama umeamua kutembea na Mungu, mimi na wewe mahusiano yetu basi. Na uliposikia hayo maneno ukaamua kuacha. Lakini mtu wa pili yumkini ni mume wako. Ulipoamua kutembea na Mungu, ghafla mume wako akakwambia kama umeamua kutembea na Mungu, leo ndoa yetu ndio mwisho. Yumkini ni marafiki wakakwambia kama umeamua kutembea na Mungu, sisi urafiki wetu ni mwisho. Nisikilize mpendwa wangu, Yesu hafanani na chochote. Hao waliokuambia, waliokupa hayo maamuzi ya kuacha kutembea na Mungu, nataka nikwambie wana mwisho wao. Miaka yao imehesabiwa, na hata ukilala huwa hawajui habari zako. Nataka nikwambie kwa nini leo nataka kuzungumza kwamba tembea na Mungu, ana upendo wa kweli juu yako. Kwa sababu katika hao hao wanaokupenda, wakati mwingine mnapokuwa mmetengana nao au wameenda nyumbani, wana uwezo wa kukusema vibaya, wana uwezo wa kukuteta, wana uwezo wa kufanya chochote juu yako. Lakini Yesu unapotembea na yeye, hana habari mbaya juu yako, anakuwazia mema, ana mipango mizuri. Unapotembea naye, unampa fursa ya kupanga mipango, unampa fursa ya kutekeleza anayokuwazia, unampa fursa ya kutimiza ndoto yako, unampa fursa ya kutimiza hatima yako. Lakini hao hao, kama ni mume wako, kama ni rafiki yako, ambao walikuvunja moyo wakakukatisha tamaa kwamba achana na Yesu Kristo, usitembee naye, atakuvurugia maisha, atakuondolea raha ya maisha. Nataka nikwambie hao hao, yumkini leo ninapozungumza nao, walikuachisha mahusiano yako na Yesu, walikukatisha kutembea na Yesu, lakini leo wamekuachia maumivu makali, leo wamekuachia machozi yasiyokoma, leo wamebadilisha historia yako. Ulikuwa unaitwa binti Ana, ulikuwa unaitwa binti, ulikuwa unaitwa kijana Samueli, lakini leo hii unaitwa mama Samueli ghafla. Lakini leo hii unaitwa mama hata pasipo mtoto, hata pasipo mume. Kwa nini? Huyo huyo aliyekwambia muache Yesu, hafai kutembea na wewe, lakini leo amekuachia machozi makali, leo amekuachia maumivu makali. Nisikilize mpendwa wangu, nimeleta habari njema za Yesu Kristo. Huyu peke yake akitembea na wewe hautajuta, akitembea na wewe ana amani yako, akitembea na wewe ana utulivu wa moyo, akitembea na wewe ana raha, akitembea na wewe ana message nzuri ambazo hata akikutumia ukiwa umelala kwenye ndoto unajisikia raha. Oh, haleluya, haleluya. Nataka nikutie moyo, unaweza kuinuka tena, unaweza kuinuka tena, unaweza kuinuka tena. Yesu Kristo anaeleza upendo wake kamili, anaufunua upendo wake kamili. Angalia upendo wa Yesu uligharimu uhai wake. Yesu iligharimu uhai wake kwa sababu ya upendo anaokupenda. Hebu ngoja nikuulize mpendo wangu, hao unaowaona kweli wako tayari kufa kwa ajili ya namna wanavyokupenda? Jibu linakuja, hawako tayari. Hata kama angetokea simba watakimbia wakuache, lakini Yesu akitembea na wewe hawezi kukuacha iwe ni kwenye hatari, hawezi kukuacha ukiwa ni kwenye maumivu, hawezi kukuacha popote. Atakuwa pamoja na wewe hatua kwa hatua. Nataka utafakari upendo wa Mungu kwenye maisha yako, namna ulivyo mkubwa mpaka ulimgharimu Yesu kutoa maisha yake ili wewe uwe salama, ili wewe uwe mshindi, ili wewe uwe na majibu ya maisha, ili wewe uwe na mwisho mwema, ili wewe uishe mwisho mwema. Angalia upendo wa Mungu namna ulivyo. Nataka tuone katika vitu vichache. Angalia upendo wa Mungu. Lengo la upendo wa Mungu namba 1. Lengo la upendo wa Mungu ili usipotee. Hilo ndio lengo la kwanza la upendo wa Mungu. Kwa tunaona Yesu alikufa au alitoa uhai wako kwa kiwango anachokupenda ili usipotee. Sasa hiyo pointi tunaipata katika Yohana 3:16, anasema aliutoa yeye ili tusipotee. Alikuja ili tusipotee. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Yesu alikufa au anakupenda ili uwe na uzima wa milele. Kwa nini nazungumzia hivi? Yesu anakupenda ili uwe na uzima wa milele, kwa sababu kuna watu wanakupenda Kwenye maisha yako, lakini lengo lao mwisho wako uishie jehanamu. Kuna watu wanakupenda, lakini upendo wao mwisho wao wanataka uishie jehanamu. Lakini yuko mmoja ambaye huyo akikupenda ana uwezo wa kukupa raha juu ya uso wa nchi, lakini ana uwezo wa kukupa raha baada ya kuondoka juu ya uso wa nchi. Mwenye sifa hizo ni Yesu peke yake. Nataka utafakari kwa dakika hizi chache. Kama upendo wa Yesu lengo lake ni wewe kuwa na uzima, angalia kwenye maisha yako, ni nani umempa nafasi ya kutembea na wewe na mwisho wake ni nini? Nguvu ya upendo anaokuonyesha mwisho wake ni nini? Utakupeleka wapi? Nini hatima ya huo upendo? Nataka utafakari mchana wa leo, lakini nataka nizungumze na wewe, kwa wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa, yumkini kwa sababu ya familia yako. Familia yako uliposema nimeamua kutembea na Yesu, wakakwambia hatukutaki kwenye familia yetu, na ukakubali kuendelea kutembea na Yesu. Nataka nikwambie hautajuta kwenye maisha yako. Huyu ni tulizo la moyo, ana majawabu yako yote, na hautajuta kamwe, na hautajuta kamwe, kwa sababu kwenye dunia hii atakuwa jawabu la mambo yako, lakini baada ya ulimwengu huu bado utakuwa na mwisho mwema. Kwa hiyo ninakutia moyo, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Yeye ana upendo wa kweli. Upendo wake hauna usaliti, upendo wake una nguvu ndani yake, upendo wake ni wa halisia, upendo wake una utosherevu, upendo wake una huduma bora, kwa sababu kuna wengine wamekuonyesha upendo na wakakupa vitu vyao, lakini ndani ya ule ule upendo waliokuonyesha, vile vitu walivyokupa vimekuletea madhara, vimekuletea madhara, vimekutengenezea machozi. Ninapozungumza na wewe, yumkini kupitia huo upendo uliowapa nafasi watembee na wewe, leo una historia ya kuwa na ukimwi, lakini haua huo upendo ambao ulipokea, leo umekupa mtoto asiye na baba. Upendo huo huo waliokuonyesha wakasema, Yesu hafai kwenye maisha yako, upendo huo huo leo umekuumiza, umekufikishia kwenye hatima ambayo haukuwahi kufikiri. Je, umewahi kufikiri namna Yesu anavyokupenda? Nataka nikwambie, upendo wa Yesu ni wa kweli, hauna hila ndani yake, hauna unafiki. Akikupenda amekupenda, ana hisia za kweli, ni mkweli huyu baba, ni mkweli, hautajuta kamwe. Hebu tembea na Yesu kwenye maisha yako, maana yeye ana upendo wa kweli. Nimezungumza haya mambo juu ya maisha yako kwamba kuna watu walitembea na wewe wakakuondolea na uzima, maana ulikuwa na uzima wakati unatembea na Yesu, lakini ulipomwacha Yesu kwa sababu ya mchumba, ulipomwacha Yesu kwa sababu ya marafiki, mwisho ukakuta umeambulia ukimwi, mwisho ukakuta umeambulia magonjwa yasiyopona, mwisho ukakuta umeambulia magonjwa ya zinaa kwa sababu ya watu uliotembea nao. Lakini Yesu ukitembea naye, ayayayayaya, ni baba mmoja mzuri sana, ana uwezo wa ajabu, ana neema ya ajabu, ana raha ya maisha. Iwe asubuhi yeye ni tabasamu, iwe mchana ana message nzuri, iwe ni jioni ana message nzuri. Hebu tembea na Yesu, tembea na Yesu mtumishi wa Bwana, tembea na Yesu ndugu yangu. Nimekuletea nikueleze kwamba huyu Yesu anakufaa sana, anakufaa sana kuliko chochote, anakufaa kuliko wazazi wako, anakufaa kuliko mume wako. Ngoja nikwambie mpendwa wangu, usikubali huyo mwanaume akutenganishe na Yesu, maana Yesu anao uzima kwa ajili yako. Angalia mume wako, ana miaka michache ya kuishi na wewe, ana miaka ya neema ya miaka 120 au miaka 130, huo ni muujiza na ni historia. Lakini miaka maelfu na maelfu, Yesu akitembea na wewe anakuwa pamoja na wewe wakati wote. Lakini mume wako ana mwisho wake, na ndio maana unaona hata ambapo mume wako alikuzuia, lakini siku ambayo Yeye utakuta anaangalia mwingine. Hata kwenye mazishi yako tu anaweza kutafakari nani atachukua nafasi yake. Ndipo unagundua kwamba huyu anayekuzuia kutembea na Yesu ana mwisho, ana mpaka wake. Lakini Yesu akitembea na wewe kwenye shida, anakuwa na wewe mahali popote, anakuwa na wewe ukilala, anakuwa pamoja na wewe. Ana uwezo wa kukulinda, ana uwezo wa kukuokoa, ana uwezo wa kukutetea, ana uwezo wa kukupigania, ana uwezo wa kukushindia hata katikati ya watesi wako. Ana uwezo wa kukutoa salama. Unaweza ukasema, Mchungaji Faraja, unaongea kitu gani? Ngoja nisikilize mpendwa wangu. Shadrach, Meshach, Abednego waliamua kutembea na Mungu aliye hai. Walipoamua kutembea na Mungu aliye hai, walipokuwa utumwani kule walikokuwa, yule mfalme akasema, sitaki Mungu mwingine yeyote abudiwe, nataka watu wote wamwabudu Mungu wangu. Lakini hawa watu walimjua Mungu, wakasema, hatutakubali kutembea na miungu yako, sisi tunakutaka kutembea na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anayejua thamani yetu. Nataka nikwambie, katikati ya tanuru ya moto, wakati mfalme yule anasema, sasa kwa kuwa mnataka kutembea na Mungu wenu, mimi nataka nikomeshe historia yenu. Mwanaume Yesu akasema, hiyo haiwezekani, lazima nishuke nikuonyeshe mfalme ya kwamba hawa watu mimi nikiwa pamoja nao hakuna aliye juu yao. Oh, katikati ya tanuru la moto walivuka salama. Mwanaume Yesu akashuka ndani ya tanuru la moto, wakaanza kutembea ndani ya tanuru la moto, wakaanza kupiga soli ndani ya tanuru la moto. Hizo ndio sifa za Yesu. Ukitembea naye katikati ya hatari anakuwa pamoja na wewe, katikati ya mateso anakusaidia. Hao wanaokudanganya unapokuwa kwenye magumu hata wawezi kukusaidia, unapokuwa umechoka hata wawezi kukushikilia. Lakini Yesu hatua zote anaziweza. Yesu hatua zote anaziweza. Yesu hatua zote ni mshindi. Ebu ambatana na Yesu, ambatana na Yesu ili akutambulishe kuwa wewe umezaliwa na Mungu. Angalia upendo wa Mungu. Unapotembea na Yesu unakutambulisha kwamba wewe umezaliwa na Mungu. Wewe umezaliwa na Mungu. Wewe umezaliwa na Mungu. Kwa maneno haya ambayo nimezungumza na wewe sasa, ninajua umenielewa. Yumkini ulikuwa umekata tamaa kwa sababu ya familia yako. Yumkini marafiki walikudanganya kwamba Yesu hafai kutembea na wewe. Yumkini ni mume wako, yumkini ni ndugu zako walikutenga wakasema, na ulikuwa umekata tamaa, unasema sijui niache kwa mapito haya, nimwache Yesu. Na Bwana amenituma, inuka tena ndani ya tanuru la moto. Yesu yuko pamoja nawe, na huo moto aliowasha juu yako, hilo jaribu alilotengeneza juu yako halitakugharikisha, na hiyo aibu wanayoitegemea haitakuwepo, maana Bwana yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Bwana kutane na akutende mema. Oh, haleluya, haleluya. Ubarikiwe na Mungu aliye hai. Sasa nataka niombe kwa ajili yako. Unaweza, kama uko sehemu nzuri, unaweza kuweka mikono yako kifuani, na kama uko sehemu nzuri, unaweza kusikiliza ya maombi katika utulivu wa rohoni, na Mungu akakutana na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu sahihi kugusa watoto wako walioko kwenye mapito, walioko kwenye tanuru la moto, walioko kwenye tundu la simba, waliokataliwa. Ninaruhusu nguvu ya uwezo wako kudhihirisha matendo yako makuu katikati ya tanuru la moto walilopo, katikati ya simba walioko katikati yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo aibu ambayo shetani anaitarajia juu yako, na kutamkia ya kwamba haitakupata kamwe, bali heshima ya Mungu aliye hai itakuwa juu yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea hiyo heshima na nguvu, uwezo wa aliye juu uwe juu yako na uwe pamoja nao kwa jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana na Bwana. Endelea kumtumikia Mungu. Amen.